Ayoma TV hapa tumekutana na moja kati ya mdau wa klabu ya Mtibwa Sugar na si mwingine ni Mwanaidi Com ambaye pia ni sister wa Tobias Kifaru.
Ndio mwenyewe.
Kwema lakini unaonaje timu yako ya Mtibwa hivi sasa?
Kwema kabisa. Timu yangu ya Mtibwa kwa kweli kwa hivi sasa tuko sehemu mbaya sana. Kwa hiyo pia inatupa changamoto kidogo kwa sisi mashabiki.
Unapata shida sana.
Tunapata shida sana njiani kwamba nini tena kinachotokea? Tunaenda wapi? Tunashuka daraja, tunashindwa kupata majibu.
Unavyoona shida ni nini pale Mtibwa Sugar?
Kwa kweli hatujui ni nini, lakini pia tulikuwa na changamoto ya uwanja. Mimi nafikiri pia imechangia sana kwa sababu mechi nyingi tulikuwa tunatoka. Unajua ukienda ugenini, hata kama ni mimi nikifika sehemu ambayo ni ugeni, pia nitakuwa siwezi kuwa huru sana. Lakini tulikuwa tunachezea hapa, nafikiri tutafanya vizuri. Kwa hiyo
Uwanja huu unaitwa Machinjioni. Young Africans amefika pale kaondoka na pointi 3.
ni dakika 90 ndio tunazoongea. Kwa hiyo amepata point 3, hatuna jinsi. Ila sio kwamba ni machinjioni.
Neno lako kwa mashabiki wa Mtibwa Sugar?
Kwa kweli mimi nawaambia kwamba tusubiri, tuwe na subira, yatakuwa mambo mazuri zaidi. Ila pia wachezaji wetu wa Mtibwa tunaomba wacheze kama vile kwamba wana uchungu na ile timu yao. Umeona kwamba ile ni kazi yao mojawapo. Kwa mfano mimi kazi yangu lazima niipende. Kwa hiyo nawapenda ile kazi yao kwanza, waweze kutufurahisha sisi mashabiki. Kwa sababu tunashindwa hata kuvaa jezi kama hii, unaona uchungu sana kuivaa.
Sajili kadhaa mmefanya kwa msimu huu, lakini still bado jahazi linazidi kuzama.
Hapana, pia yani si kilichosababisha sana ni uwanja. Kwa hiyo tunafikiri raundi ya pili tutafanya vizuri. Tuna uhakika huo.
Raundi ya pili
Ambao tutaanza sasa hivi tena. Tutafanya vizuri.
mpo tayari kukaribisha mtu yeyote aje Manungu pale.
Wote waje. Kama amekuja Simba na Yanga jamani, ataacha kuja nani tena? Kwa sababu Azam walikuwa wanakuja zamani kabla tujafungiwa miaka 4. Lakini wengine wote walikuwa wanakuja. Kasoro Simba na Yanga.
Mechi yenu na Yanga, Yanga anaondoka na pointi 3 na Mayele anatetema pale. Tetema Manungu.
Na ng'ombe tumempa. Katetema na ng'ombe tumempa zawadi yeye. Kwa sababu ana wapenzi wake waliompa.
Morogoro ndio mkoa wa kwanza kumpa Fiston Mayele zawadi.
Ndio.
Kwa maana ya ng'ombe, ng'ombe mzima.
Masai katoa ng'ombe.
Morogoro mmeamua
Tumeamua kumpa zawadi. Ila mimi kama mimi hapana. Mimi ni Mtibwa.
Mtibwa Sugar.
Mimi ni Mtibwa Sukari.
Yanga msimu huu unaonaje pia na hizi timu mbili, Yanga na Simba?
Yanga wanafanya vizuri, lakini pia hata Simba wanafanya vizuri kwa sasa hivi. Wamerudi vizuri. Japo hizo zote sio timu zangu.
Wanasema kwamba kuna eneo lazima tu kuna sehemu upo.
Hapana, mimi siko katika Simba wala Yanga. Sipo kabisa. Japo kuna watu wa marafiki zangu wanapenda kusema kwamba mimi ni Simba, wengine wanasema ni Yanga, mpaka kuna washanunulia t-shirt ya Simba, lakini mimi sio Simba wala sio Yanga. Mimi ni Mtibwa.
Inawezekana ndani yako kuna unyama unyama.
Hapana, sina unyama unyama. Mimi kwanza jana leo imeniuma sana. Yaani sana, sio kidogo, mpaka sasa hivi. Inaniuma. Kwani Mtibwa tushindwe?
Inawezekana unatetea sana Simba vijiweni.
Hapana. Mimi siwezi kutetea Simba kwa sababu niko Mtibwa najivunia. Kwa sababu tukisema Mtibwa, mimi nilipo hata kwetu wakisikia. Kwetu ni kijijini sana, Upareni. Lakini ukisikia kwamba mimi niko Mtibwa, unaona ni sehemu moja kubwa sana, jina linakuwa kubwa. Sasa kwa nini nisifurahie Mtibwa iwepo? Kwamba leo tukishuka daraja, Mtibwa hawapo, nitajivunia nini mimi? Nitajivunia kwamba niko Mtibwa? Hapana. Kwa hiyo mimi lazima nitetee Mtibwa. Yaani siwezi kuwa chama lolote zaidi ya Mtibwa. Nawaambia hata kabisa wajue, mimi ni Mtibwa kindakindaki. Hata tushuke daraja bado mimi nitabaki kuwa Mtibwa.
Wakati tunakuwa kuwa, lazima kuna timu moja kwa unaipenda sana kuiangalia hizi timu mbili za Kariakoo.
Bahati mbaya au nzuri, mimi hata kwetu kulikuwa hamna hata redio. Yaani mimi nimekulia maeneo ya kijijini sana na katika maisha ya duni sana kiasi kwamba hata redio nilikuwa sijui. Mimi TV nimejua ukubwani kabisa. Yaani nishamaliza form 4 ndo najua TV. Kwa hiyo siwezi kuwa na ushabiki wa mpira.
Unafahamiana na Tobias Kifaru kwa maana ni moja ni brother yako. Unamtazama vipi Tobias Kifaru kwenye tasnia yake ya afisa habari?
Yuko vizuri sana. Kifaru yuko vizuri na pia na yeye namuonea huruma kwa sababu naye pia anaumia kwa timu yake inayofanya kwa sasa hivi. Ila